Anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndipo nilipotambua kumbe mizigo nilionao naweza nikapeleka kwa Kristo Yesu na akanipumzisha. Sigara, bangi, umalaya, yeye anapokea kama mizigo ambayo iko ndani yako, anaitoa. Anapotoka sema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu mkiniamini mimi, kwa maana nira yangu ni laini. Maanake ni kwamba Yesu ana nira yake na mzigo wake laini. Maanake akitoa mzigo wa dhambi ulioko ndani yako, yeye atakupa furaha, atakupa upendo, atakupa amani, atakupa uvumilivu. Lakini vijana wengi wanashindwa kutembea katika njia sahihi. Ndani yao wanakuwa na furaha na vile vitu wanavyovifanya, kama neno la Bwana linavyosema kwamba kila njia ya mtu ni sawa machoni pake, lakini Bwana huipima mioyo. Wana furaha ndani yao vitu wanavyovifanya, lakini ndani yao mioyo yao ipo kinyume na Mungu. Maanake ni kwamba mpokee yeye, maanake ukimpokea yeye atakupa uzima, atakupa afya, atakupa furaha. Mzigo ulionao atautoa, atakuondolea, naye atakupa mzigo wa furaha, atakupa amani, atakupa tumaini ndani yako. Na kile kitu kilichoko ndani yako kinachokuathiri kwa muda mrefu atakitoa, atakuondolea. Maana kuna vijana wengi nasikia kwamba hawawezi kuishi bila mwanamke. Je, kwa nini Yesu aliishi bila mwanamke? Paulo aliweza. Maanake kumbe hata wewe unaweza. Lakini ukimpokea yeye, anaondoa kila kilichoko ndani yako, anakupa cha kwake. Maana vyote vinawezekana kwake. Kwa uwezo wako huwezi. Kijana, mpokee Yesu.
Na hapo hapo ningependa kuuliza, Yesu unampokeaje?
Unampokea kwa kukiri ndani yako, kwa kuchukua maamuzi yaliyo magumu kwamba unampokea. Maana anasema kwenye kitabu cha Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake uliamini jina lake na umpokee, utafanyika kuwa mwana, nawe utaokoka, utakuwa kiumbe kipya. Maana kuna andiko linasema walio ndani ya Yesu wamefanyika kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na sasa amefanyika mapya. Maana yake unafanyika kiumbe kipya, sio? Unanielewa? Maana yake yale ya kale ndani yako yanaondolewa, na unapotubu dhambi zako, tambua ulivifanya, ndio Yesu anasahau uliyoyafanya, anakupa mwanzo mpya. Kikubwa ni ndani yako kuamua kuchukua maamuzi yaliyo magumu, kumpokea yeye, naye atakupa furaha na amani na upendo, tumaini ndani yako. Mpokee Kristo Yesu.